Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kutupatia mbaraka wa kukaa miguuni pake. Huu ni mbaraka mkubwa. Jamani, huu ni mbaraka mkubwa. Kwa maana aliyekiita kikao hiki ni yeye aliyeumba mbingu na nchi. Anaheri mtu yule anayeitika mwaliko wa mbingu. Haleluya. Heri iko na mtu yule anayechagua kukaa miguuni pa Kristo. Ahadi ikaliko ikisema, nami nitamwomba Baba, naye atawapatia msaidizi mwingine. Na katika mikutano ya ibada kama hii, msaidizi huyu anakuwa akiwazungukia watoto wa Yehova. Utakubali upitwe bila kuguswa na yeye? Roho yuko mahali hapa. Ninajua ni Roho wa Mungu. Nikiwatazama tabasamu zinaonyesha ya kwamba amewaneemesha. Roho yuko mahali hapa. Pianisti tafadhali.
Kwa pendo, tujaze na pendo, na kwa baraka anazotupa, kwa baraka tunakusifu, tunakusifu, hatutakuwa na tashwishi ya kwamba umetubariki. Roho wa Mungu, njiwa ya mbingu, njoo kaa nasi, tujaze na upendo, na kwa baraka tunakusifu, hatutakuwa na tashwishi ya kwamba umetubariki. Tusimame kanisa. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, njiwa ya mbingu, njoo kaa nasi, tujaze na upendo, na kwa baraka tunakusifu, hatutakuwa na tashwishi ya kwamba umetubariki. Katika maisha yetu Mfalme, iko sehemu tu tunayoweza kuifanya ni kuchagua kukaa miguuni pako. Jioni ya leo tena Mfalme, tuwezeshe maneno yatakayosikiwa yakatiwe munyu, yakatiwe nguvu na Roho wako Mtakatifu. Ile nguvu iliyoko katika hilo neno ikafanye kitu katika mioyo yetu iliyosumbuka kwa muda mrefu. Asante kwa sababu Kristo utajihudhurisha tena jioni ya leo kwetu na kuiponya mioyo iliyogonjeka na kuifariji mioyo isiyokuwa na faraja na kujaza upweke ulio katika mioyo yetu, na ikajulikane ya kwamba tulikuwa miguuni pako. Maana tumeomba na kushukuru kwa jina la Yesu, amen. Tuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa jioni ya leo. Tunawakaribisha wote wanaotufuatilia kupitia hapa kanisani Mwongozo, lakini na wote wanaotufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Bwana awe pamoja nani nyote. Jioni hii ya leo tena tunachukua fursa hii kumkaribisha Pastor Sadikieli Shehemba kwa ajili ya kutuhudumia katika neno takatifu la Mungu. Na anapokuwa sasa akija, naomba tena tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi.
Tunamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, ukamtumie tu kama chombo. Maneno atakayoyanena yawe ni yale yanayotoka katika kiti chako cha enzi. Wabariki watu hawa ambao wameketi hapa, wabariki watu wote wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, na hatimaye mwisho wa vipindi hivi jina lako likainuliwe juu sana. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na umesikia. Utakuwa pamoja nasi sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pastor, karibu sasa.
Siku 10 za maombi ni wakati wa kutulia miguuni pa Yesu. Siku 10 za maombi ni wakati wa unyenyekevu. Siku 10 za maombi ni wakati wa kumlilia Bwana. Siku 10 za maombi ni wakati wa kujihifadhi miguuni pa Kristo. Ni wakati wa kuleta mizigo yetu miguuni pake. Ni wakati wa kumtafuta Bwana. Na kwa hiyo tutamtafuta Bwana katika mikutano yetu hii, na jioni ya leo nitaomba tusimame. Wanaweza kusimama, ambao hawawezi kusimama tulia hapo ulipo. Halafu tembee uende kwa mtu ambaye sio mwanafamilia, mtengeneze makundi ya watu wanne wanne. Fanya hivyo mara moja. Kama uko na mwanafamilia basi tafuta mtu mwingine. Kisha mtasikiliza maelekezo, nitawaambia cha kufanya. Nasubiri kuwe na utulivu nijue kwamba mmeshakuwa tayari. Jambo la kwanza, yani ninyi wanne kila mmoja atamuombea mwingine. Kwa hiyo chaguaneni nani atamuombea nani. Sema mimi nitakuombea wewe hivyo. Asante. Nini? Dakika 4 ni Fungamana pamoja na vipaumbele vya ufalme. Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 6 mpaka wa 8. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Hilo ni fungu la 6. Yesu akawaambia, si juu yenu kujua habari za nyakati na majira. Alafu akasema fungu la 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa katika mafungu tuliyosoma, ni vipaumbele gani ambavyo wanafunzi walivitanguliza katika akili zao? Jibu ni kwamba walikuwa wameweka mbele ufalme wa dunia hii, wakidhani kwamba Yesu atakuwa mfalme kama mfalme Daudi, mfalme Suleiman, mfalme Sauli na wengine, akae katika kiti cha enzi. Lakini Yesu alikuwa na kipaumbele gani? Kipaumbele cha Yesu ilikuwa ni injili kwa ulimwengu wote. Sasa hebu jiulize jioni ya leo, ni jambo gani ambalo linachukua nafasi kubwa umelipa kipaumbele? Ni jambo gani ambalo umelitanguliza? Ni kitu gani ambacho umekiweka mbele kuliko Mungu? Sasa hili fungu la 8 anaposema lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, hii inaonyesha wazi kwamba hawakuwa na Roho Mtakatifu, hawakuwa na nguvu. They were powerless. Hawakuwa na nguvu. Na neno lakini, neno lakini linatangua kabisa yaliyotangulia yote. Kwa mfano, nikisema Maria ni binti mzuri, anawahi kanisani, anaimba kwaya, ana heshima na adabu, ni msafi, anarudisha zaka na sadaka kwa uaminifu, kwa ujumla ni mwaminifu, lakini ni mchawi. Neno lakini linafanya yote yaliyopita yasiyo na faida tena. Na katika vikao vingi nimesikiliza mikutano ya kanisa, mabaraza ya kanisa, mtu anasema nimekusikiliza kwa makini uliyoyasema, lakini. Akishasema lakini, ina maana umeongea pumba tupu, pumbavu mtupu, hakuna kitu umeongea. Wewe sikiliza tu watu wanavyochangia kanisani, sikia tu. Sasa Yesu ametembea na wanafunzi wake miaka 3.5, wamekaa naye. Hapa wanakuja kuomba kitu cha ajabu. Wanasema hivi, ni wakati huu utakapowarejeshea Israeli ufalme. Ufalme wanaozungumzia hapa sio ufalme unaofahamu wewe, ufalme wa mbinguni. Wao wanazungumzia ufalme wa dunia hii. Maana kwenye akili zao mpaka hapo wanadhani kwamba Yesu amekuja kuwa mfalme kama wafalme wengine. Nimesema hivi, walikaa na Yesu, walifanya mambo mengi, lakini kwa kweli walikuwa hawana nguvu. Inawezekana mtu akakaa na Yesu miaka mingi, miaka 40 tangu umebatizwa ndani ya kanisa, lakini kumbe bado huna nguvu. Na unajua wanafunzi wa Yesu walifanya mambo makubwa sana. Kwa mfano, Luka 9 mstari wa 6, walipoza wagonjwa, wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Sasa kama ulikuwa hujui, hatuponyi magonjwa. Magonjwa hayaponi, yanapozwa.
Agizo la Yesu kwa wanafunzi wake ilikuwa ni kwamba pozeni wagonjwa, kuyatuliza kidogo, tuendelee kuishi maisha yasiyo na taabu sana, alafu tuhamishwe kwenda makao ya milele. Kwa hiyo walipoza wagonjwa, lakini kuna jambo lingine walifanya. Walishiriki kulisha mkutano wa watu 5,000, Mathayo 14. Walilisha watu 5,000, wakashuhudia huo muujiza na wakashangilia. Lakini tena Mathayo 15 walishiriki kulisha watu 4,000. Fanya mambo makubwa kabisa. Sasa kwa nini hawakuwa na nguvu? Powerless. Ni kwa sababu walikuwa wanagombania vyeo, wanataka vyeo. Popote pale utakapokuwa, mahali popote ulimwenguni, ukakuta kanisa lolote kuna watu wanagombania vyeo na kupiga kampeni, hao watu kinachowaongoza sio Roho wa Mungu, wanaongozwa na mapepo, hata kama ni nani. Hamjasikia nilichokisema? Katika ngazi yoyote ya kanisa ukakuta mtu ana vichembechembe vya kupiga kampeni, anawaambia watu wamchague katika ngazi fulani, kinachomuongoza huyo mtu sio Roho wa Mungu, ni mapepo. Wanafunzi walikuwa wanagombania vyeo, na watu wote wanaogombania madaraka hawana nguvu, they are powerless. Hata wakipewa haya madaraka basi hawatafanya jambo la maana. Sasa wanafunzi wawili wa Yesu uzalendo ukawashinda, Yakobo na Yohana, wakaenda kwa Yesu wakamwambia hivi, ninasoma kitabu cha Marko 10 mstari wa 35 37. Nimeona kuna watu wanaandika Marko 10:35 na 37. Maandiko matakatifu yanasema hivi: na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Siku moja binti yangu nyumbani alikuja akasema, Dadi, nikikuomba kitu utanipatia? Kama ni wewe unasemaje? Ma hujui atakachoomba ni nini. Na akikwambia naomba unikabidhi hii nyumba, na umeitika kwamba ndio. Wake wakamwambia Yesu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Yesu akawauliza, mwataka niwafanyie nini? Wakasema hivi, tujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako, katika ufalme utakaosimamisha. Tujalie sisi. Kama kuna jambo linalotuangamiza ni kitu kinaitwa mimi, mimi. Kumbukeni Yesu alisema kwenye Mathayo 10, kahubiri Injili, pozeni wagonjwa, toeni pepo, fufueni wafu. Sio wafu waliokufa kiroho, ni wafu waliokufa kimwili, watu wanaenda kuzika kaburini, fufueni. Ndio mamlaka Yesu aliyotupatia. Lakini hatufanyi kitu kwa sababu ya kajitu kanaitwa mimi. Kwa mbingu zinaangalia huyu atakapofanya huu muujiza kufufua mtu, nani atakayepewa utukufu? Hako kajitu kako ndani ya kila mmoja, ndio pambano kubwa. Kila mmoja na hilo pambano, ukilishinda utapokea baruti, utakuwa mtu wa kawaida. Bwana atuhurumie katika hizi siku 10 za maombi. Tutoke hapa tukiwa watu wa pekee kabisa. Tusio wa mimi, mimi, mimi. Ngoja niwape mfano. Wangapi waliwahi kufanya interview, usaili mahali fulani, kujiunga na shule au ili upate kazi popote pale, chochote kile, nyosha mkono. Ehe, ni wengi sana. Ulipoambiwa majina yametoka, ulienda kuanza kuangalia la kwako au la mwenzako?
Semeni ukweli mbele za Mungu. Si kama herufi yake inaanza na S, alafu ameandika kwa alphabet unakimbia A B C D G R S, tafuta jina lako. Ehe, matokeo yametoka shule, mtoto wako anasoma, utaanza kuangalia matokeo ya watoto wengine au ya mtoto wako? Mimi kwanza, mimi. Wangapi walishaona watu wanagombana kuingia kwenye daladala au mwendokasi? Nyosha mkono. Hata nimeshangaa hata kwenye feri. Hebu nyosha mkono nione. Ule ni umimi. Wacha niingie nipate siti mimi. Hakajafa kwa kajitu rafiki, ukiona hiyo roho inakuja unakimbia, unakimbia haraka, unakaa kwenye siti. Alafu naangalia sasa, nimepambana leo hapa Mbezi naenda nimekaa. Huyo ni shetani, ni mimi. Ashindwe kwa jina la Yesu. Mimi. Na kako ndani ya kila mtu. Sikieni wapendwa, ukishinda vita ya mimi, ukamshinda huyo mimi, akasimama yeye aliyeumba mbingu na nchi, maisha yako yatabadilika ghafla, utakuwa mtu wa pekee katika huu ulimwengu, na kila utakacho Bwana atafanya, maana huna mimi, una yeye. Tunaomba hatujibiwi, maana tuna mimi. Huyo anayeitwa mimi hajafa katika siku 10 za maombi. Mimi afe, afuke Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tujalie sisi. Jambo lingine, hawa wajamaa walikuwa na hasira sana. Luka 9:54. Luka 9:54 nasema hivi, wanafunzi wake Yakobo na Yohana. Unaona hao jamaa wawili hawa, Yakobo na Yohana, walipoona hayo, kuna mahali Yesu ameenda watu hawakumkaribisha. Walipoona hayo wakasema hivi, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kwa naye alivyofanya? Hivi vilikuwa ni vifaa. Watoto wa Zebedayo, hilo jina lenyewe tu Zebedayo, utafikiri dawa ya malaria ya kienyeji. Hawana kitu, wana mimi. Mimi akitoka, ule ubinafsi ukitoka, nguvu za Mungu zinachukua nafasi ya ubinafsi. Kila utakachofanya kitakuwa kimepewa kibali na Bwana. Hata benki, watu benki wamepanga foleni, waenda labda kwenye ATM, linakuja jitu naangalia huko na huko, linaenda linasema pale mbele, mimi kwanza. Yesu anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa dunia. Watu wa mwongozo, mkipokea baruti hapa mwongozo, mkapokea baruti, Roho Mtakatifu akawajaza. Jambo la kwanza, hili kanisa lenu hapa tulipo hapa halitoshi hata watoto, na umati utakaokuwa hapa hamna hata kiwanja, hata kule juu hakutoshi, maana watakuja hapa maelfu ya watu kuangalia kulikoni. Tupo tu tunatetemeshwa, tuna shetani hapa, powerless. Sasa walipokeaje nguvu? Matendo 1 mstari wa 14. Walipokeaje nguvu? Matendo 1:14. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Ili tupokee nguvu, tuungane kama kanisa, kama tunavyoungana hivi. Isiwe ni siku 10 za maombi, iwe ni maisha yote ya maombi. Kama kanisa tuungane pamoja, unganeni pamoja, wekeni mikakati. Walikuwa na moyo mmoja na nia moja, wakiungana katika kusali.
Matendo 4:32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Mimi alikufa, Bwana akasimama. Waliacha kugombana, waliokuwa wamegombana walipatana. Kumbuka walikuwa hawapatani kabisa, wakaheshimiana, kila mmoja akamtanguliza mwenzake. Waliweka Mungu kuwa kipaumbele chao cha kwanza. Ndipo Matendo 2 mstari wa 4, siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu akashuka, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, na tena wakaanza kunena kwa lugha, maana Roho ameshuka. Pata bahati, kibali cha mbingu kuomba na binti yangu anaitwa Rosemary. Nipungie binti yangu yule pale. Aliomba, hakuomba la kwake hata moja, yote ameniombea. Mpeni amina kubwa, maana ameshashinda ubinafsi tayari. Binti yangu kabariki dunia nzima, isiishie kwangu tu. Unajua kuna watu wanafunga na kuomba kwa ubinafsi ili Mungu afanye jambo fulani. Yaani unamhonga Mungu kwa kufunga, wakati anaona moyoni mwako kumejaa mimi, kumejaa mimi. Ukichanjwa damu inadondoka damu mimi mimi, mpaka matone ya damu ni mimi. Utaomba na kusaga meno na kulia na kujigaragaza, hupati kitu. Kwa nini leo hatujazi Roho Mtakatifu? Hatuna tofauti na mitume kabla ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kuna magomvi, kuna kupenda vyeo, kuna wivu, lakini zaidi ya yote mimi kwanza. Kama kuna ugomvi mbaya kuliko ugomvi wote duniani, ni ugomvi wa wale wanaomfahamu Mungu, wanaoitia jina la Yesu. Wakigombana wanagombana kweli kweli. Hebu nione wale ambao ni waimbaji na ambao walishaimba kwenye kwaya, nyosha mkono. Au ama kikundi, nyosha mkono kama ulishaimba. Mbona siwaoni? Usinyoshe mkono hivi, nyosha hivi. Haya, niwape kazi. Mpaka umri huu nilipo hapa, sijawahi kuona kwaya ambayo haina ugomvi. Sijawahi kuona. Na ukiipata uje hapa nitakupa 500,000 ninazo mfukoni. Uniambie mchungaji, kwaya ya mwongozo huwa hawagombani. Sitakuhoji sana, nitakupa tu. Na mpaka wengine wanasusia kwaya. Wanagombana mpaka wanaacha kwaya. Kwa sababu Mungu amekupa sauti nzuri unasusa. Mimi naacha hilo likwaya lao litakufa. Dada, utakufa wewe, kwaya ya Mungu haifi. Jirekebishe, siku 10 za maombi zinakuhusu. Na mnakosea. Mwimbaji amejawa na umimi. Ile sauti aliyopewa na Mungu, anasema sauti yangu mimi, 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 sauti yangu mimi, mimi. Hapo anawasumbua kwenye kwaya, anaacha kwaya, mnaanza kwenda kumbembeleza. Unajua mpendwa, sauti yako inahitajika, tunataka kurekodi. Twende tu basi upige audio tu, isikike audio yako. Pepo limetoka lenyewe kwa jina la Yesu, mnaenda kulibembeleza lirudi kwenye kwaya, hamtoboi. Baada ya kumshukuru Mungu amewatolea pepo, mnaanza kwenda kurudi tu. Ningeweza kurudi tu kwenda kurekodi lakini sina nauli, tutakuchangia. Sasa familia yangu sijui ninaiachaje, hamna chakula. Alafu mama yangu mgonjwa, hana hela ya matibabu. Sitaimba vizuri maana nitakuwa na mawazo, nitakuwa na stress. Toka we pepo, kaimbeni wenyewe.
Mimi, wivu. Bwana atuhurumie. Sasa tufanyeje? Tufanye nini? Jambo la kwanza, msikize kwa makini, tunaenda kufanya kwa vitendo. Omba msamaha kwa kutaja dhambi kwa jina lake. Omba msamaha, taja dhambi kwa jina lake. Usiseme Bwana nisamehe dhambi zangu zote zipi? Mwambie Bwana, mimi ni mwizi, nisamehe dhambi ya wizi. Tena nitarudisha nilivyochukua. Mimi ni mzinzi, Baba nisamehe. Mimi ni mnafiki, nisamehe. Unajua kuna watu wamepewa karama mbovu na shetani. Nimegundua kila kanisa wapo. Kwenda hata hapa wapo, sijui kama wale wamekuja. Watu wenye pepo la kuvunja uchumba wa wengine. Wewe jitokelezee tu, umepata mchumba, subiri, subutu, haimalizi mwezi. Akishajua umepata mchumba, kama ni binti, kuna kijana amekuja amekuchumbia, anaanza kujipitisha pitisha kwa yule kijana, kaka mambo, na miguu yake yote utafikiria akitembea utafikiria kushoto. Ulikuwa wapi? Na kijana wa watu wa mwongozo, poa. Hujui unaongea na kapepo kachekechea. Nasema hivi, utubu dhambi zako, taja dhambi kwa jina na Bwana atakusamehe. Amini kwamba umesamehewa dhambi zako. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Huenda tukaenda mpaka wa 10. Yohana wa kwanza 1:8 anasema hivi, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Kubali kwamba wewe ni mdhambi. Unajua, ukijisikia kwamba huna dhambi, ni mtakatifu, ujue umepotea kabisa, mpaka hisia za dhambi huhisi tena, zimepotea. Kuna mfano huwa anautumia. Zamani kulikuwa na vyoo. Hiki kizazi, hebu wale wazee wenzangu mnipungie mkono kama mpo. Hebu vijana angalieni hiyo mikono. Iangalieni, maana baada hapa nitakupa kazi ya kwenda kuongea na mmoja wao. Waulize wakusimulie choo ni nini. Maana leo hakuna vyoo. Wengine ndani ya nyumba unaenda kujisaidia ndani ya nyumba. Nazungumzia choo. Vingine vilikuwa vyoo vya shule, vingine vyoo vya stendi. Vina mpaka wadudu wanatembea, wanatoka kwenye maji machafu meusi, lakini wanatoka wamevaa suti nyeupe. Tembea. Na kina harufu mbaya mbaya mno. Ukiingia unataka ukimbie. Lakini ukikaakaa wala kumbe hakinuki sana. Husikii harufu tena, maana umekuwa sehemu ya choo. Na ole wa nchi na bahari, mtu atoke umwambie mbona unanuka, we thubutu. Hasikii tena, maana ameshazoea. Ukizoea sana dhambi unakufa ganzi, hata husikii ubaya wa dhambi. Kwa sisi ni wa dhambi. Sasa unapomuomba Mungu msamaha wa dhambi zako, Mungu anakusamehe na kuzisahau milele. Isaya 43. Isaya 43 mstari wa 25. Nasema hivi, mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako tena. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki. Sitazikumbuka dhambi zako tena. Isaya 44 mstari wa 22. Nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu, unirudie maana nimekukomboa. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Unapoungama dhambi zako mbele za Mungu, Baba, nimekosa hili na hili, nisamehe. Mungu hasemi nitakusamehe baadaye, anakusamehe hapo hapo. Lakini sikiliza kimbembe. Mnanisikiliza au? Sikiliza. Umeomba msamaha wa dhambi zako, baadaye shetani anakuja kukukumbusha. Ndiyo kawaida yake. Unakumbuka ulifanya dhambi hii, ndiyo maana inakutokea hivi na hivi. Ni ile dhambi uliyofanya. Mungu alishasahau. Sio anayekukumbusha sio Roho Mtakatifu, anayekukumbusha ni shetani. Anakukumbusha dhambi zako za nyuma ambazo ulishamalizana na Mungu. Sikiliza, kuanzia leo na kuendelea, kuwa na jeuri mbele za shetani. Akikukumbusha dhambi zako ambazo Mungu ameshakusamehe, na wewe simama imara kabisa, mguu sawa, mkumbushe moto wa milele unaomsubiri. Na mwambie waziwazi, Yesu amekufa ili aniokoe, amekufa ili akuangamize. Wewe umeandaliwa moto wa milele, mimi nimeandaliwa uzima wa milele. Mungu anakuchukia sana, ananipenda sana mpaka ametuma mwanao kunifia msalabani. Toka hapa shetani. Kama kuna maisha mabaya yanayoumiza ni maisha ya kuishi kwa hatia. Unajisikia tu vibaya kwa mambo yaliyopita. Kuanzia leo achana na hatia. Jioni ya leo tuombe msamaha, Bwana tusamehe, tutakuwa watakatifu kama malaika wa mbinguni. Kwa sababu hiyo basi, ninyi ambao mko hapa na yule ambaye ananisikiliza na kunitazama akiwa mbali, tafuta mahali peke yako. Tafuta mahali peke yako. Tafuta mahali peke yako, peke yako. Tulia pale. Yaani natamani mtawanyike kabisa, ili hata ukiomba kwa sauti ndogo mtu asisikie. Mwambie Bwana dhambi zako. Msimulie Yesu. Mwambie ulichokifanya. Mwambie akusamehe na atakusamehe. Ukiona vema waweza kupiga magoti ama kukaa ama kusimama, vyovyote Roho atakavyokuongoza. Ungama dhambi zako jioni ya leo.